Nimeona Guardian nimeshtuka. They look the same. Ndio unaambiwanga ukiwa mtu mwishowe mtafanana. Eh? Those people, they look alike. They are aging together. Nimeona video ingine hapo wamevaa suti wote, nikasema, ah, kwani Guardian Angel he looks 50 ama ninadanganya? Alafu niliona Moya naye na kichwa kama kabeji mpaka mguu zimekuwa fupi.
Talk about something here. For people who think that you unatukana mtu ati amezeeka, if you think that is an insult,
Continue.
you must be very shallow. Yani, your brain must be empty from here to here. Na kama hutaki kuzeeka, ambia tu Mungu akuchukue tu saa hii. Usiwahi zeeka, kwa sababu yani nafikiri utazeeka na mashida nyingi sana kwa maisha yako.
Continue.
So,
Anza vizuri. Oh.
habari ndio hii. Ukiwahi dhani ati unanitusi ati nimezeeka, ha?
Mm.
Pole sana. Mi siwezi kasirika ati kwa sababu nimezeeka. Well, just look at me in my 55 years. I'm fine, yani fine. Na baba bado mimi niko na siri. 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 Ah, mi nimezeeka. And I'm so happy that I am this. I'm 55. Not this age. Hawajielewi hata.
Aliongea watu, anawaambia wasiseme, wabaki wanyamaze.
Me, I have it all. I have a life. I've lived at least. To die today, I say I lived.
Kuna Torati aliyotenda.
Aje ati pere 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 message. Sasa wewe ni bibi ya pastor, unajibu watu feedback mbaya mbaya. Lakini wacha niwaambie, mimi wakisema ati wanikujie na lawyer, mimi sasa naongea fact. Guardian Angel akitaka akisema ati anikujie na lawyer, first of all aende achukue bibi yake aende kwa kotini. Ametukana watu hapo kwa mtandao. Hiyo ni ukweli.
Mi niko na miaka ngapi? I am 55. Unapologetically. It is, you know, I'm the one who told you people my age. So, I may have nothing to hide. I'm happy that I am this blessed at my age. I have seen it all. Today, if I was to die, I will say I lived. You know. So, yeah, I'm 55. I'm 55. Oh, I am blessed. And I am so blessed. And I thank God that He has blessed me all my life. Yani, Mungu mahali, I can't, I don't even know. I thank God. And I thank God that He just gave me somebody who is just like me.
Guys, someone should stop Esther Musila now. She's becoming too much. Ataishi kujibishana na maGen Z kwenye comment section yake hadi lini? Surely. She's happy in her marriage. The husband loves her. That's all that matters. Ingine aachane nayo. Shatashinda ametusi watu tu. Ni njano maskini na kusumbua. Sijui anatusi watu na mama zao. Sijui work on your guardian angel, unaweza do something like you. Go work on your self esteem. Go work on yourself. Like anashinda tu amejibishana na wao. She's just provoking them the more ndo washinde wamemtusi. She should just ignore them because they will never stop talking. It's like now she's insecure. She's trying to prove a point that mimi ndo bibi. You are the wife, for God's sake. You're married. You should not be investing your time kujibishana na maGen Z because you're just giving them time, space to mock you the most. Anyway.
Dr. Sylvia. Yeah, I have really good genes, as you can see. At 55, neema ya Mungu inanipata kila mahali. Tafadhali, Hiyo ni nini ya blue umeweka hapo kwa mlango? Curtain. Iko na mashimo. Na uko na nguvu ya kuongea. Woi. Watu wanatoanga wapi nguvu saa zingine? Si hata utafute kazi ya maana ikusaidie kununua at least curtain haina aibu. Anita Sam, three things I need you to focus on. Number one, hiyo mwanya iko kwa hiyo mdomo, iende iredusiwe kidogo, isaidie ile hewa inatoka kwa akili iwache kutoka tu perrrr. Number two, hiyo kichwa ni kubwa sana, haiwezi kuwa imejaa hewa hivyo jamani. No, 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 you can't have, huwezi kuwa na kichwa kubwa na haina kitu ndani. Ya tatu, hiyo mwili. I'm inviting you to RDF gym on Thursdays. Ukuje tutengeneze mwili, at least ikae presentable.
Okay, hata si need hata kuexplain. Mi napenda bibi yangu.
Wenye wanangoja wachane watu
Eish, bro, mi napenda bibi yangu yani, yani vile mi napenda bibi yangu. Sijui because sijui kama kuna msee atanigea sijui vanilla ama strawberry. Juu yani pala pata pale kwa bibi yangu ile ni tipo ile yenyewe topa uola. Kila kitu. Wife yangu anani respect. Wife yangu ananipenda vipoa.